Mchambuzi wa soka la Tanzania George Ambangile, mara baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika, wananchi wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo limefungwa na mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Lakini lawama zimekuwa nyingi kutokana kwamba Prince Mpumelelo Dube leo ameonekana kupoteza nafasi nyingi za wazi kwenye mchezo ambao Young Africans walikuwa wanahitaji kupata matokeo ambayo yangewafanya leo ama mchezo wa marudiano waweze kuwa mbali zaidi. Mchezo ambao leo Young Africans walipaswa kushinda zaidi ya goli 6 kuliko goli ambalo wamelipata bao moja kwa pekee, kwa sababu hajapoteza mchezaji yeye peke yake uwanjani. George Ambangile anasema hii ni mechi ambayo Gamondi anaweza kuwaonesha wachezaji wake aina ya nafasi walizopata na ubutu katika umaliziaji havipaswi kurudiwa tena, hasa katika level ya hii ya Champions League. Moja, Young Africans walitengeneza nafasi kupitia turnovers. CBE kuna nyakati nyingi walikuwa wanatupa mipira kwa pressure na hata bila pressure. Umaliziaji ndo duni kwa Young Africans. Jambo la pili, Young Africans walitengeneza nafasi kupitia transition pale wanapokuwa wanazuia na haraka sana kupata mpira kuanzisha shambulizi. Bado umaliziaji umewaangusha kwa kuwapa mtaji mkubwa zaidi, wasipo kuwapa mtaji na nguvu CBE kuweza kurejea Tanzania wakiwa na nguvu ya kuja kupambana kupata matokeo. CBE technically wana wachezaji wengi ambao wanaweza kutunza mpira, kupiga pasi maeneo finyu na kupokea mpira hata eneo ambalo limejaa watu. Short passing yao ndiyo ilikuwa njia yao pekee kutoka nyuma kufika mbele. Kwa nini? Moja, ufundi wao miguuni ni kwa sababu. Jambo la pili, waliona physically kupambana na mipira dhidi ya Young Africans wapo strong, na tatu, kasi dhidi ya walinzi wa Young Africans kwao itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kutumia counter attack, lazima wapige pass ambazo zitaweza kuwafanya wao kufika eneo la mwisho la Young Africans. Kiufupi ni kwamba ni game yao ambayo ilikuwa na ukomo, yaani njia moja tu ya kufika langoni kwa Young Africans, passing game. Hivyo ndivyo ilivyohitaji mtiririko wa passes nzuri sana kuifungua Young Africans. Gamondi ameadapt pale ambapo ana makosa uwanjani. Anajua Dickson Job sio attacking fullback. Kwa hiyo baada ya build up structure yao kwa kawaida wawili nyuma na kiungo wa ulinzi mbele yao inakuwa watatu, Dickson Job, Bakari Nondo na Ibrahim Bacca. Na Boka anaruhusiwa kusogea juu zaidi kama winga ambayo inamruhusu Pacome kutoka pembeni kushoto na kuongezeka karibu na Aziz Ki. Muundo wa 3-2-2-3 box midfield. Muundo wa ulinzi wa CBE pale ambapo wao wana mpira upo mzuri na upo wazi sana. Space kubwa na idadi ya wachezaji ni ndogo sana. Jambo la pili ni kwamba walinzi wa Young Africans na golikipa wao wanawapa sana wachezaji wengine msingi mzuri wa kuikabili mechi na kuizuia vizuri. Jambo la tatu, sio mchezaji mmoja mmoja bali ambao wamekosa nafasi nzuri sana. Unamuona Gamondi hasira zake kwenye mechi kama hii. Benchi la ufundi anachukizwa na aina ya nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza lakini wanashindwa kuzitumia. CBE mali mguuni kwao ni hakuna shida kabisa, ila wanataka chochote kitu dhidi ya Young Africans wanavyocheza leo, waboreshe zaidi katika mchezo wa marudiano, basi waweze kuvuna chochote. Lakini ushindi na umaliziaji na nafasi ambazo wananchi wametengeneza haziendani na matokeo ambayo kwa siku ya leo wameyapata. Ni aibu kubwa kutengeneza nafasi zaidi ya 10 unatumia nafasi moja, na hii ni katika hatua ya kuwania kufuzu hatua ya makundi. Je, ingekuwa ni katika mechi za mtoano katika makundi au kutafuta pointi na magoli ambayo yatakuongezea kitu wakati unakwenda kutafuta alama ugenini, basi leo Young Africans wangekuwa wanajilaumu. Na hata kama wakitolewa, ikitokea wametolewa na CBE kwenye mchezo wa marudiano, kwa sababu kwenye mpira hakuna jambo ambalo haliwezi kutokea, jambo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo basi ikatokea Young Africans wamepoteza mchezo wa marudiano dhidi ya CBE, basi tunaweza tukaona mshangao mkubwa kwa benchi la ufundi kwa namna ambavyo walikuwa waimalize mechi mapema kabisa na walikuwa wamalize mechi kwenye mkondo wa kwanza, lakini wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu wameshinda kwa ushindi mdogo mno.
Ushindi ambao ni mfinyu, ushindi wa goli moja, ushindi ambao hata kesho CBE watakaporejeana na Young Africans na wao pia wanaweza kashinda kwa hilo bao 1-0, au wanaweza kashinda hata zaidi ya goli moja, kitu ambacho kinakuwa na pressure bado kwa benchi la ufundi. Lakini light kama leo wangeshinda kuanzia goli 3, goli 4, basi wananchi wangerejea Tanzania wakiwa wana uhakika kwamba sisi tayari tumeshafuzu kwenda kucheza hatua makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa wao CBE kuja kufanya comeback katika ardhi ya Young Africans wakiwa nyumbani na kuwafunga zaidi ya magoli 3 au 4 kama wangeshinda wao katika mchezo wao wa kwanza, kwa sababu Tanzania watakuwa na mashabiki wengi ambao watakwenda kuwasupport, kitu ambacho walipaswa kubadilika nacho kwenye kipindi cha pili baada ya kuwa wamepoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Miguel Gamondi alibadilisha timu, lakini bado walioingia wamepoteza nafasi. Tumeona Chama akipoteza nafasi ya wazi kabisa akitengenezewa mpira na Clement Mzize. Kwa hiyo basi kama wataendelea kutokuwa na matumizi sahihi ya nafasi, basi watakuwa wamejiweka kwenye mazingira magumu ya kwamba bado safari yao ni ngumu kwenye michuano wanapoenda. Nafasi ya ushambuliaji ya Young Africans bado itakuwa inaonekana kwamba bado kuna ubutu sehemu fulani. Kwa hiyo basi wanapaswa Prince Mpumelelo Dube kuongeza ufanisi. Hakuna namna ambavyo anaweza akalaumu kwamba Young Africans hawatengenezi nafasi. Zinatengenezwa nafasi na mipira anapewa mingi, lakini bado ufanisi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo basi eneo ambalo wanapaswa kuboresha zaidi ni eneo la umaliziaji, na eneo hilo sio kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Nafasi zinatengenezwa, lakini sasa eneo linabaki kwa mshambuliaji wa mwisho, anatumia vipi nafasi, au mchezaji yeyote ambaye anafika kwenye eneo la timu pinzani, ile box ya 18, unafanya nini? Unatumia vipi nafasi ambayo unazipata pale? Unatakiwa kuwa mkatili zaidi ili kuweza kumdidimiza mpinzani kinguvu, na hata pale anapojiandaa kuja kukabiliana na wewe kwenye mchezo ambao unafuata, basi anajua kwamba tunakwenda kucheza na mtu ambaye yuko fiti, yuko imara na ni hatari zaidi kwenye matumizi ya nafasi. Ukatili ule ambao tuliuona kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini kwenye mchezo wao wa Toyota Cup, basi tunapaswa kuuona kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa sababu kama wangekuwa wakatili kwa namna ile, ukirejea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs Toyota Cup, walitengeneza nafasi 4 na katika nafasi zote 4 waliweza kufunga mabao 4 ambayo walifanya kuwa mabingwa wa Toyota Cup. Kwa hiyo nafasi na matumizi ya nafasi kama ile ndicho kitu ambacho kinahitajika hapa ili kuweza kukomesha kile ambacho tunaita kwamba timu kubwa inacheza kikubwa na inapata matokeo makubwa ambayo yanakwenda kuwanufaisha, na si kucheza tu kawaida kama ambavyo amesema mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile.